Usifanye maamuzi ukiwa na hasira sana ama ukiwa na furaha sana. Mara nyingi tumekuwa tukisisitizwa hivyo kwa sababu mwili wa binadamu bwana ni kitu cha ajabu sana. Yaani mwanadamu ni moja kati ya viumbe wa ajabu mno kuwahi kutokea, kwa sababu unaweza ukafanya maamuzi ambayo wewe ukahisi ni sahihi, lakini kumbe unaendeshwa na hasira zako. Wengi tunafahamu kwamba tayari Kajala amesha vishwa pete na rasmi ni mtu wa Harmonize, tofauti na matarajio ya watu wengi sana, iko wazi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni mshangao wa watu wengi sana, ambavyo kwa namna moja ama nyingine wengi hawakuvitarajia, ni kumuona Paula akiwa ameshafika katika tukio hilo. Wengi sana hawakutarajia, wengi mno hawakutegemea kumuona Paula akifurahia ama akiwa pamoja na mama yake, kitu ambacho kimeibua maswali mengi sana, na kwa sababu tunafahamu huyu alikuwa ni mpenzi wa Rayvanny Vanny Boy, ambaye hivi karibuni imeonekana dhahiri kwamba wameshaachana na hakuna kinachoendelea tena. Sasa ni wengi walihisi mara baada ya hawa watu kuachana basi huenda jambo lolote lisijitokeze, lakini Paula ameona mama bwana, damu ni nzito kuliko maji, akaona moja kwa moja acha atimbe ahudhurie katika sherehe hiyo. Sasa unaambiwa mambo sio mambo, Rayvanny huko roho juu moyo juu, kwa sababu anafahamu kabisa hii inakuwa ni pigo kwa upande wake. Yeye na Harmonize bado hawaivi, yeye na Harmonize bado hawakopoa, kwa anahisi moja kwa moja kuna jambo ambalo linaweza likajiri kule alikwenda. Alichoamua ni kubeba mabodyguard kwenda wapi? Ungana nami sambamba kwenye hii video, nitakujulisha kinagaubaga cha kile kilichojitokeza leo kwenye party ya Harmonize ya kumvisha pete mpenzi wake ama mchumba wake Kajala Frida, ambaye alisema yeye itakuwa ni the late lunch ambayo aliandaa na baadhi ya watu muhimu sana katika familia yake. Ilikuwa ni jambo moja kubwa sana. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu, jamaa na marafiki popote pale walipo. Kumbuka Hatua TV tunapatikana kwa jina hilo hilo pia mjini Instagram kwa jina la Hatua TV. Jambo la msingi ni kutufollow Instagram nasi tutakufollow back. Sasa katika tukio la leo bwana, mambo mengi yamejitokeza, na moja kati ya watu ambao walipewa heshima kubwa sana leo ya kusherehesha alikuwa ni Mwijaku, ambaye na yeye akashare na sisi baadhi ya mambo ambayo yeye kwa upande wake anayaona yangetufaa kutujulisha. Sasa kabla sijakupitisha huko moja kwa moja, kwanza Mwijaku alisema usijilazimishe kufanya jambo kuwaonyesha watu kuwa hawako sahihi. Fanya jambo kuonyesha kwamba nafsi yako iko sahihi. Anasema watu wataongea mengi kuhusu wewe, watakusengenya, watakuumiza vibaya, watasambaza uzushi kuhusu wewe, watakudharau na kila aina ya ufedhuli juu yako. Lakini wewe binafsi tizama mbele, angalia picha kubwa mbele yako. Malengo yako sio malengo yao. Thamani yako unaijua wewe mwenyewe. Uchanganyikiwe na kukonda kwa ajili ya nini? Bila kwa ajili ya binadamu mwenzako? Hapana. Be thankful for everything God has given you. Kwamba kuwa shukuru kwa kila kitu ambacho Mungu ameshakupatia. Usipoteze focus yako, ulizaliwa kushinda, wewe ni mshindi. Lakini akaendelea akasema Mwenyezi Mungu anayo tabia ya kuwatumia wale watu ambao wamekataliwa. Mungu anayo tabia ya kuwabariki wale watu ambao wamedharauliwa, kuumizwa pamoja na kufedheheshwa. Mungu anayo tabia pia ya kuwainua na kuwapa hadhi na kuwaheshimisha wale walioumizwa vibaya mno. Hufanya hivyo makusudi kabisa ili tu pale utakapofanikiwa asiinuke mtu awaye yeyote yule. Yes, asiinuke mtu awaye yeyote na kusema kwamba bila yeye wewe usingekuwepo hapo ulipo. Mwenyezi Mungu atakubariki wakati ule ambapo hakuna hata mmoja anayesimama na wewe kukusaidia, ili tu pale unapofanikiwa ama pale utakapofanikiwa mtu awaye yeyote asiinuke na kusema mimi nilikusaidia mpaka ukafanikiwa. Endapo mtu ataanzisha vita na wewe, endapo mtu atakuumiza, kukufedhehesha na kukushushia heshima, hebu furahi, maana hiyo ni dalili tosha kwamba Mungu anayeamua kukubariki basi atakubariki.
Sijui ni yepi unayoyapitia, ila elewa kwamba kwa yeyote anayekuumiza muda huu, hebu kuwa na furaha wala usionyeshe huzuni, usiwape ushindi wa mezani. Kilima anasema kilima uzuri mbali, karibu kina majuto. Yes, ni moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza, na hapa amesisitiza kabisa kwamba endapo kuna mtu ana vita na wewe, kuna mtu endapo anakuumiza ama kukufedhehesha na kukushushia heshima, hebu furahi, maana ni dalili tosha kwamba Mungu ameamua kukubariki. Sasa hii ni connection ya moja kwa moja. Moja kati ya vitu ambavyo vilifanyika vya kumdhalilisha Harmonize ni ile picha ama video ambayo aliivujisha Rayvanny kwa lengo kabisa la kumchafua Harmonize, kwa sababu ilikuwa ni video ambayo kiuhalisia haikuwa nzuri na haikuwa na maadili kabisa. Ni video ambayo ilikuwa inaenda kumaliza kabisa Harmonize. Ilikuwa ni video yenye kwenda kumteketeza kabisa kabisa. Hakuna mtu ambaye alitarajia kuona ishu kama ile labda ingesameheka kirahisi, lakini Mungu ameamua kumsamehe. Na mbaya zaidi, kipindi ambacho yeye Rayvanny anaondoka katika maisha ya hii familia, kaondoka kwa Paula, kaondoka pia kwa mama yake. Tunakumbuka Kajala aliamua kumunfollow kabisa Rayvanny, akamuondoa kwenye orodha ya watu wake ambao walikuwa wanafuata katika mtandao wa Instagram na kubakiza watu wake muhimu tu. Lakini pia na Paula yeye mwenyewe pia naye akamunfollow Harmonize, akamunfollow pamoja na Rayvanny katika ukurasa wake wa Instagram. Hapa ndipo tukapata kabisa picha ya kwamba tayari hawa watu hawako pamoja tena, hawana ushirikiano tena na hakuna ukaribu utakaokuwa karibu yao. Sasa cha ajabu leo bwana, Paula akasema damu ni nzito sana kuliko maji, akajitokeza kwenda kumsapoti mama yake na amecheza na kufurahi vibaya mno. Yeye ndiye kambeba mama yake kumpeleka katika eneo ambalo liliandaliwa mahususi kabisa kwa ajili ya yeye kwenda kufurahia pete yake ya uchumba, pete ambayo ina thamani kubwa, lakini pia imebeba machozi ya mwanaume Harmonize. Ni kitu ambacho ni cha furaha kiuhalisia na ni kitu kikubwa sana ambacho si cha kubeza hata kidogo, kwa sababu mambo mengi yamefanyika na ni vitu vingi vimefanyika. Labda nikusikilizishe kidogo tu kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea baada ya Paula kuonekana ndani ya mjengo na alipokaribishwa na MC. Paula naye mwenyewe hakuwa na hiana, alijitahidi kuonyesha vile alivyomjali ya Mwenyezi Mungu, kuonyesha kweli amekuja kumsupport mama yake. Sikia hapa. Yes, hizi ni shangwe ambazo zilikuwa zinasikika kidogo akiwa anakumbatiana na mama yake. Nimeshindwa kuiweka sauti nzima pamoja na nanili nzima kwa sababu ya mazingira ambayo yalikuwepo na baadhi ya copyrights. Nadhani nitakuwekea vizuri zaidi kwa video zinazofuata. Lakini pia ni Paula alivyoingia ndani ya nyumba, watu wengi walimpongeza, na of course yeye ndiye ambaye alipokelewa na mama yake, akakumbatiana naye na kuonyesha kwa namna gani amefurahi, lakini pia akamsindikiza kwenda kukaa moja kwa moja. Of course ilikuwa ni moment ya furaha sana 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 kwa familia, na kipindi ambacho anavalishwa Kajala pete ilikuwa ni kipindi hiki ambacho Mwamba alikubali kabisa kumvisha pete mpenzi wake na kupiga goti, na Kajala alikuwa na haya ya kusema pia.
Rudia mama, tafadhali tunakuomba chini ya mguu wako. Sikuipata, nakupenda leo. Nakuomba Kajala, please.
Rajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it.
Yes, ni mbwembwe za DC hizo bana, anakwambia I love it. Maana baada ya Kajala kumwambia Harmonize kwamba Rajabu nitakupenda leo, kesho na hata milele, na ni moja kati ya moments ambazo kiuhalisia wengi wamefurahia. Hii moment ni moment ambayo watu kibao waliona ni miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia si vya kubezwa na si vya kupuuzwa kiuhalisia. Of course ni kitu kikubwa sana ambacho Harmonize leo amekifanya. Amemheshimisha Kajala, by the way, ni heshima kubwa na amewatoa kimasomaso wale walisema haiwezekani. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo na mimi nitapita nao moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.